Bwana, mimi kawaida yangu moja tu, ukinipiga kama nimekupiga, nikupiga, nimekupiga. Wewe hutaki unapigwa, unataka unapigwa. Kwa sababu mtu kazi ni mtu wa kazi. Kwa hiyo siwezi kuvuka maji nikaja hapo ukaniambia nakuja na saruji. Mimi sio fundi kujenga. Yaani mimi hilo swali liondoe kwanza, mimi sio fundi kujenga.
Wewe mpiganaji.
Kwa hiyo mimi nimekuja kikazi zaidi, ni mtu kazi. Yaani lazima ujue kama anakuja ni mtu wa aina gani. Usio kujua huyu mtu anakuja kupika urojo, huyu mtu anakuja kupika ubwabwa. Mimi ni mtu kazi. Kwa hiyo sina maelezo mapya zaidi ya kukupiga tu. Yaani vyovyote vile unataka unapigwa, hutaki utapigwa. Mandonga mtu kazi nishaingia hapa. Sijawahi kumtamkia raundi bondia yoyote wa Tanzania kwamba nitampiga raundi ya kwanza au ya pili, kwa sababu wanasema siku zote wote mnakwenda kwenye vita, lakini mimi nimeamini vita vyangu mimi lazima nikupige tu. Yaani ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga.
Lolote sawa.
Na ndio maana nimewaletea slogan mpya ya wana Zanzibar. Hii ni zawadi ambayo imezaliwa kutoka kwa mama yangu, inaitwa Kizimkazi Blue.
Hiyo ndio ngumi yako inaitwa Kizimkazi Blue.
Hii Kizimkazi Blue ndio ngumi iliyokuja nayo Zanzibar. Kwa hiyo lazima ajue kabisa kama Kizimkazi Blue imetoka kwa mama yangu, na blue ni nini maana yake? Blue ni sifa kubwa ya Zanzibar. Kwa hiyo kipigo kinamuhusu tu. Mimi Mandonga mtu kazi, kawaida yangu siku zote nimejaliwa kusema. Yaani kusema Mwenyezi Mungu amenijalia kiasi kikubwa sana. Kwa sababu pia wanasema usipotumia mdomo kwenye kusema, sidhani unategemea kutumia kwenye kula tu, utakuwa hujafaidika nao. Kwa hiyo shukrani kubwa ninayoitoa watu wa Zanzibar, na nikisema Tosh Cargo, Mungu awaweke duniani kwa kutuletea mchezo huu na kuja kutudhamini. Mimi najua siku zote bondia yote akiambiwa anakutana Karim Mandonga mtu kazi, huwa anakuwa tayari anakuwa na wasiwasi.
Tunao mabondia kutoka Tanzania bara ambao hata hapa Zanzibar tunao, wameshatajwa, lakini nitawataja kwa mfano kina Hassan Mwakinyo na wengine ambao ni vinara katika ngumi za kulipwa. Leo tunajifaharisha kuona tuna mabondia ambao wamepasua miamba ya Afrika pengine na dunia kwa kuitaja vyema Tanzania, lakini kuibeba na kuipeperusha vyema bendera ya nchi yetu. Tunatarajia kesho na kesho kutwa bendera ya Zanzibar itaonekana katika nchi nyingine za visiwa duniani, lakini itaonekana katika nchi za mabara kote ulimwenguni kwa kupitia mabondia ambao pengine wawe hawa ambao wamekuja hapa waliofanyiwa launching kwa ajili ya pambano la tarehe 27. Mimi niseme tu kwa niaba ya serikali, tutaendelea kujitahidi kuunga mkono jitihada za vijana wetu hawa, lakini tunawashukuru kwa dhati sana wadhamini Tosh Sport Promotion, tunaishukuru sana Azam TV, wamekuwa wanaitangaza ngumi naweza kusema kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi inaendelea kuipa sekta ya michezo kipaumbele, si tu mchezo wa ngumi. Tumeona jitihada za Mheshimiwa Rais katika mpira. Leo Zanzibar tunafurahia udhamini mkubwa sana ambao umetokana na jitihada zake, lakini umetokana na maono yake. Tuko katika level ambayo pengine si ambayo tunaitarajia, lakini tunaamini ni safari ya mafanikio na tutafika kule ambako tunataka. Tunaamini vile vile katika ngumi, lakini tunaamini katika michezo mengine mingi. Niwatie moyo, safari hii si ndogo, inahitaji tushikane, lakini inahitaji tushirikiane. Kubwa na la mwisho, kihistoria zamani tulikuwa na mpira ambao ulikuwa unatukutanisha bara na visiwani. Tulikuwa tunasema tunayo ligi ya Muungano. Bara kuna ligi, lakini na Zanzibar kuna ligi. Tukawa tuna ligi jumuishi, ligi ya Muungano ambayo inatuweka pamoja. Mimi nasema ligi ile itarudi katika ndondi. Tutakuwa na ndondi za kimuungano kama hizi ambazo tumeshaonyeshwa hapa. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana mabondia ambao mmekuja mbele kwa ari na shauku ambayo mko nayo, lakini niseme mimi natokea Zanzibar. Sasa inapokuja sasa kuanza mkisema yale maneno maneno kina Mandonga na kina Dullah Mbabe ya urojo urojo yale, mimi ninachotaka niwaambie vijana wa Zanzibar wako imara, lakini vijana wa Tanzania kwa ujumla wenu mko imara.
Tutakuwepo hapa Zanzibar kwa ajili ya kupambana kufungua. Ngumi ni mchezo, ni urafiki, mchezo ni undugu, mchezo ila mchezo nao ni uadui vile vile, kwa sababu mwisho wa siku nampiga mtu chuma anaweza akazima.
Lazima anakumind. Kwa hiyo cha msingi labda ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu tufike salama, na mimi na imani Zanzibar, kwa sababu nishai kuja kama mara mbili mara tatu. Wapo kuna vijana ambapo kuna gym mbili tatu nimetembelea, nimewakuta wapo vizuri sana. Na vile vile kuna mabondia ambapo wanakuja kucheza kule Tanzania bara, wanaonesha hata juzi, pambano la juzi kuna mmoja nilimuona naye ametokea huku Zanzibar, amecheza, ameperform vizuri. Ni kitu kimoja kizuri sana, kwa sababu mwisho wa siku hii ni ajira. Najua kuna vijana watatoka Tanzania bara, kuna vijana watatoka visiwani. Kwa hiyo tutaendeleza tena kulisongesha gurudumu la michezo nchini Tanzania na visiwani wake, kwa sababu Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi na Rais wa Tanzania bara Mama Samia Suluhu Hassan, mimi nadhani wote ni wamoja, yani mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Kwa maana mabondia wa Zanzibar na mabondia wa Tanzania bara ni vile vile mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Kwa hiyo vile vile yani tunaomba tutaendelea kulisongesha ile gurudumu. Afile muno asigale muno. Ila muangalie mtu anaweza akapigwa chuma akazima, msije mkafungia tena.
Siongei sana kwa sababu kocha kwa anashikwa shikwa, yani wanampapasa papasa. Kuna sehemu kwa hajampiga, hajamgusa, ila mimi kuna sehemu hizo nitamgusa, afu akitoka hapa atakiri bwana, da kweli bwana nimepigwa. Na naweza nikampa raundi ya nikacheza raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Afu nikaona eleweke, mbona tupige miguu na mimi, tupige na miguu na mimi, tupige na miguu kila kama ile. Tupige kickboxer. Tutachange pale pale ulingoni. Tuko pamoja. Asanteni sana Azam TV Tosh kwa kufanya kitu kikubwa kama hiki na kuambatisha na serikali ya Zanzibar kwamba tuko pamoja, tuendeleze ngumi, tusiishie labda kwa sababu sisi tunaanzisha ikaishia hapo. Kwa na imani kabisa tunafungua milango, mapromota wengi watakuja Zanzibar kuandaa ngumi, kwa sababu Zanzibar ni sehemu ambayo ya burudani, sehemu ambayo ya utalii. Kwa hiyo tunashukuru sana, tuendelee kila siku, mapromota wengi mjitokeze, sio Toshi, lakini mkimaliza Toshi na wengine watakuja, lakini Toshi na Azam TV ndio wanaofungulia ngumi katika kisiwa cha Zanzibar. Asanteni sana.